Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kuna jambo ambalo limesababisha sintofahamu kwa umma na lilitokea hapa, nalo ni jambo linaloendana na msiba wa ndugu yetu na rafiki yetu Mwalimu Kasuku Bilago. Mtakumbuka majuzi hapa aliweza kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele, lakini katika prosesi ya kushughulikia swala la msiba ule kulikuwa na sintofahamu za hapa na pale na maneno mengi ya ovyo ovyo, mengine yakisemwa mbele yetu hapa hapa bungeni, maneno yasiyostahili kabisa kuzungumza na viongozi ambao wana utulivu. Na nadhani tuzoee tu mambo kama haya, lakini kwa kifupi sana kilichotokea ni nini? Wakati msiba ule unatokea siku ile ya Jumamosi kule Muhimbili, walikuweko maafisa wangu wa bunge au maafisa wetu, ikiwa ni pamoja na katibu mwenyewe wa bunge pale pale Muhimbili, pale pale ICU, na baadhi ya wanafamilia walikuwa pale. Sina haja ya kwenda na hadithi hiyo kwa urefu wake. Kwa hiyo tulipokaa siku ya Jumapili, amefariki Jumamosi, sisi tukakaa kikao Jumapili, kamati ya uongozi pamoja na tume tukazingatia ushauri tulikuwa tumeupata toka kwenye familia na sisi wenyewe. Vikao hivyo vikaamua siku ya mazishi iwe Jumatano tarehe 30. Nasema kuzingatia ushauri tulioupata kwenye familia pamoja na sisi kamati ya uongozi na tume, kama ilivyo ada kwa misiba mingine yote ambayo tuliwahi kupata. Kwa hiyo mipango yote ikafanyika yote, na tumewajibika kama bunge katika kila hatua. Sitaki kwenda na kila jambo ambalo lilitokea kila hatua, ikibidi huko mbele nitakuja kueleza, kwa sababu tulikuwa tunafahamu kila kinachoendelea na tunajua kila kilichoendelea. Ilibidi sisi kama bunge, kama tulivyokuwa tumepanga ratiba yetu ishie tarehe 30 ile ile, na tulifanya hivyo. Tulifika pale. Tukumbuke msiba unakuwa ni wa familia, ndio wenye kauli ya mbele zaidi kuliko sisi au watu wengine. Hata kama tulikuwa tumekubaliana mwanzoni iwe hivi, iwe tarehe 30, familia wana uwezo wa kubadili wakati wowote maamuzi yao na wakafanya wanavyoona inafaa. Lakini sisi kama taasisi tunapoishia pale tulipopanga, tunaishia pale. Iko misiba mingine, kwa mfano nchi ya Nigeria na kwingine kule, nyinyi mnafahamu, wanachukua hata miezi mitatu kabla ya kumzika marehemu, wengine wanachukua mwezi. Sasa hatuwezi bunge tukaenda mahali tukaweka tanga pale tukakaa miezi mitatu tunasubiri mpaka siku ambayo marehemu familia itasema sasa ndio izike. Haiwezekani. Lazima tuwe na muda mwafaka na muda ule unafahamika na kila mtu anakuwa anajua tunashiriki vipi na mwisho wetu ni wapi. Na tulipata ushauri muhimu sana kutoka kwa mwenyekiti wa wabunge wa Kigoma, Mheshimiwa Sanzungwako, tangu mapema na hata mahali pale, kwamba kwa kabila la Waha na kwa kweli wa Tanzania kwa ujumla huwa hatugombei msiba, watu hawanyang'anyani marehemu. Kwa hiyo kwa busara iliyotokea pale baada ya kukaa na wenzetu, tukakubaliana kwamba tuwakabidhi familia ili familia iweze kuendelea na hatua iliyobaki kwa sisi pale tulipofika ikawa ndio mwisho wa zoezi letu, na tukafanya hivyo kwa amani na salama kabisa. Isingetarajiwa hata kidogo spika aende kwenye uwanja ulioandaliwa na vyama vya kisiasa, nikae pale nianze kuingia kwenye siasa za kuanza kujadili hatima Ya marehemu kwamba mbunge gani atafuata, wa chama gani na kadhalika, na mimi niko pale, hata kumzika bado, hiyo biashara nisingeweza kufanya na sijawahi kufanya, na hata maspika walionitangulia hawajawahi kufanya. Siku zote tunapowapeleka marehemu wetu huwa tunawapeleka kwa familia, huwa tunaaga pale kwenye familia, tunakwenda makaburini kama jambo hilo liko tayari, tunamalizia pale kwa wote. Kwa hiyo utamaduni mwingine wa kwenda kwenye viwanja na kadhalika, hata kama awe ni mbunge wa chama gani, spika hawezi kwenda kwenye viwanja vya aina hiyo, haiwezekani. Kwa hiyo nilipenda tu niliweke sawa sawa jambo hili, na niwaombe rafiki zangu akina Selasini na wengine ambao tunashiriki vikao na tunaamua kwa pamoja, halafu mkitoka huko mnahamia Facebook na mnaanza kusema sema maneno ya ajabu, na nyinyi watu wazima tunaheshimiana, kidogo haipendezi. Kama mtataka tuwe tunajibishana hatua kwa hatua, kila hatua tunajibishana na kuwaumbua na nini, inakuwa ni jambo ambalo halitawaletea heshima kwenye majimbo yenu. Ni vizuri tunapokaa kwenye kikao na wewe mwenyewe umehudhuria na umeshiriki, unafahamu jambo lenyewe mwanzo mwisho, halafu tena wewe ndio unakuwa namba moja kuzungumza mambo ambayo hayana mantiki na kuconfuse watu, ni jambo ambalo halina maana hata kidogo. Tunawashukuru sana wale wote waliotupa ushirikiano mahali pote katika jambo hili.